Mbingu na nchi ametuwezesha leo tumekutana kama hivi. Tumeanza mchezo ule pale wa FA vizuri na wana timu ya jeshi. Na unajua kama unavyocheza na wanajeshi, na sisi unajua Simba tunathamini sana nchi yetu. Kwa hiyo na sisi ndio tunaitangaza sana nchi yetu. Unapocheza na jeshi huwezi ukawaonyesha kama wewe yani uko juu zaidi yao. Kwa hiyo tumepata lile goli moja, tumewatoa, tumewapigia pasi tu za kawaida. Leo hatukupiga pasi nyingi, tumepiga pasi milioni 5, basi ishara tunashukuru Mungu tumepata hichi tulichokipata leo dadangu.
Wao waga unasemaga mna pasi zenu mnapiga. Leo tumeona kikosi kikiwa tofauti, Sakho akiwa ndani, Mhilu ndani, Israel ndani. Pira gani ambalo umelishuhudia leo la Pablo na kikosi kipya?
Ujue kwa mfano kama ukiangalia yule Asmani Sako ambaye mimi nilimpa jina la Propeller Machine, ukija ukiangalia Duncan Nyoni nilimpa jina la Drill Machine, ukija ukiangalia yule dogo Peter Banda mnyama atakushokela Malawi, ukija ukiangalia yule Kanuti ambaye nilimpa jina Gearbox Machine ambao watu walikuwa hawajaona siku nyingi, leo wameona hata wachezaji wao. Ukiangalia hata huyo Kibu Dennis aliyopata goli ambaye mimi nimempa jina la B2 Bomba, ile silaha moja ile dege moja kama popo ile pale, uchezaji wake ile ambaye kwenye lada yote akamatiki. Tumeona uchezaji wake, tumeenjoy. Kwa hiyo kama sana sana ujue leo unapocheza na timu ya yoyote inayotulinda mpaka sisi wenyewe, lazima kidogo uwe na nidhamu ya mchezo. Kwa hiyo tumecheza tu kinidhamu, tumewapigia tu mpira tu wa kawaida, mpira changamka changamka. Leo tukupiga mpira ule wa kutisha sana, ilikuwa sana sana ile ile nani, pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari kaka.
Leo kulikuwa hakuna pira Spain eh?
Leo ilikuwa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari kutokana na timu ya jeshi. Kwa hiyo lazima nao wachezee mazingira kama ya kikomanda komanda kidogo dadangu.
Leo mlionekana sana kushambulia lango la JKT Tanzania, lakini wachezaji wenu wameweza kupata goli moja toka kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 zinatamatika. Nini hasa uliona ubora kutoka kwa JKT Tanzania mpaka Simba wakashindwa kuendelea kufunga magoli siku ya leo?
Ni mwalimu wetu unajua huyu Fabio, yeye baada ya kuambiwa na uongozi wetu na baadhi ya benchi la ufundi kwamba ni timu yetu ya jeshi, timu yetu ya jeshi, kwa hiyo iwekee kidogo nidhamu. Kwa hiyo akaambia hata wachezaji wake basi msiwafunge goli nyingi, ile moja linatosha, nyie sana sana mwe mnapiga tu mipasi mingi, na hiyo ndio ulichokiona tu dada yangu yani. Sio zaidi hapo.
Matumaini yenu kuelekea katika michezo mingine katika kombe hili, nyie kama mabingwa watetezi, ikiwa Yanga kesho nao wanacheza na wakilitamani sana hili kombe,
Hawa mara nyingi mimi nasemaga hawana uwezo wa kuchukua kombe lolote ambalo linalojulikana na CAF na FIFA. Sana sana hao uwezo wa kuchukua wana, sisi ndio tutakuwa tunazidi kuchukua. Na siku zote nilikuwa nakwambieni wale hawawezi kuchukua makombe yao, labda wafanye mbinu yote labda ya wizi na kufanya mbinu yote ya wizi hawawezi, kwa sababu Jumanne Muliro yupo, hana wasiwasi na yote atawadhibiti dada yangu. Kwa hiyo hawezi kuchukua kombe lolote, ili kombe ni letu na tutachukua tena mara tatu, mara nne, mara tano. Mimi ninaamini kikosi changu na kadri siku zinavyokwenda timu yangu itazidi kuwa katika hali ile ya uimara zaidi hapa dada yangu.
Kwa maana hiyo namuombea heri kesho mtani ashinde.
Haya atajijua mwenyewe yeye na maisha yake, kwa sababu yeye sana sana sikajichagulia mwenyewe kupanda matembele, sisi tumejichagulia kupanda ndege. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti dada yangu. Sisi na wao vitu viwili tofauti kama mbingu vile na ardhi. Hakuna solijua, wote wenyewe nafikiri mnalijua. Sisi Simba tumejipanga na tunajijua kitu gani tunachokifanya. Tumecheza nao juzi hapa, sio walikuwa wachezaji wenyewe walikuwa wanasifia, si kuna nani kuna nani, ilikuwaje mwisho wa safari? Mwisho wa safari wenyewe wameona kabisa. Picha pale ndio ilishaisha kakangu. Ukiona maandishi siku zote sinakwambieni. Ukiona kwenye picha maandishi yanapanda juu, picha limeisha yule dadangu.
Kwa hiyo natamani FA msimu huu fainali mkutane nao tena kama ilivyokuwa Kigoma.
Wapate bahati ya kukutana nao tena, na hisi kama wataishia njiani wale kutokana na hali ya kikosi chao. Kuna baadhi ya wachezaji wao kama watatu tu wakipata pancha ile shughuli pale imeisha tena dadangu.
Nani na nani?
Siwezi kukutajia majina, wewe mwenyewe nafikiri unawaelewa. Lakini sisi ushaangalia pale kuna wachezaji wengi sasa hivi wachezi wako majeruhi, ndio wanaanza kurudi rudi. Ukiangalia kama Engineer Tadeo Lwanga achezi sasa hivi, ukija ukiangalia Chris Mushima Mugalu mtu ya watu mtu ya Kongo achezi, na baadhi ya wengine wachezi, lakini timu ndio ile ile na bado inazidi kupata matokeo. Lakini wao wakipata majeruhi wawili tu itakuwa vichekesho tu dadangu, na utakuja siku yenyewe kuniambia mimi mwenyewe kweli Simba Ulaya pasi milioni uliniambia.
Shukrani sana.